Hey, hey, hey guys, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Yeah, leo tunaendelea na kipindi chetu cha biti letu, maana bado tulikuwa tunaendelea kupambana nalo ili tupate mziki mzuri. So tuliishia kwenye upande wa kiki, tulikuwa tumeshapiga kiki. Sasa leo tunataka tuweke shakers ili mziki kidogo uwe una udambu udambu, una raza. So tunakuja kwenye uwanja wetu kama kawaida, kule kwenye sample zako za beats, unakuja huku, unajua uliko zinstall shakers zako, unazitafuta ipi nzuri ambayo unaweza. Okay, tunaichukua hiyo, unaibeba tu unaitupia hapa kwenye uwanja wa beats. Una kama kawaida unaipanga kwa kuiburuza ili zifanane urefu, yani isiwe nyingine imepungua hivi. Zote inabidi ziwe sawa mpaka pale ulipoishia. So tunasikiliza shakers zetu kama zina sound vizuri. Aha. Tumeamua tumute zile ngoma, tumeona kidogo zinakuwa azimati. Kama nilivyokuambia, sikio na lenyewe ni kama jicho. Ukiona kitu kizuri unasema okay, kitu kizuri. Ukisikia kitu kibovu au kusikia kitu kizuri unasema kweli hichi kizuri, hichi kibovu. So tumeweka shakers zetu, mondo zimekuwa nzuri zaidi kuliko zile ngoma. So unasikia chiki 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 chiki. Tumeweka hapa shakers zetu. Sasa leo tulikuwa tunataka tuingie kwenye upande wa kuweka rhythm ambazo labda gitaa, unapiga gitaa ili mziki uwe mzuri zaidi. So tunakuja pale pale kwenye insect, kwenye uwanja wetu wa kupiga beats, tunaangalia issue gani ambayo tunaweza kutumia plug gani ili tupate sound nzuri. Tuna search hapa, tunatumia labda Kontakt. Okay, tumia Kontakt, unaangalia sehemu gani ambazo unaweza kupata gitaa lako zuri. Tunaingia hapo kwenye Yamaha, sio mbaya, tunapata sehemu za gitaa hapa. Okay, tunatafuta gitaa yetu ambayo inaweza kutusaidia kupata mziki mzuri. Okay, mimi sasa nimeamua kuipigia sehemu ambayo tulijazia na strings. So tuna click kwenye pattern ili nisikie peke yake. Okay, hapo nimesikia strings. Sana nimefanya hivi kupigia kwenye string ili nisitoke nje ya zile kodi nilizofanyia music. So naona ule weusi naanza kupanga pale pale. Hakikisha kile unachokiwaza ndio twende.
Hakikisha kile kitu ambacho kipo kichwani mwako ndio unakitendea kazi na unakifanya kitoke na kiingie kwenye spika zako ili ukisikie. Yaani kile kitu ambacho uko unakiwaza kichwani ndio ukitoe kisikike kwenye spika zako. So tumepiga hiyo tidididin din tidididin din tidididin din tidididin din. Unaona? Okay. Hapo tumepata lizimu yetu ambayo ni gita, lina saundi vizuri, imeambatana na mziki. So tunaanza na kitu kimoja kimoja mpaka tutakamilisha mziki wetu. So hapo tumepiga gita letu, tuna cuts, tunaenda kupestia kwenye pattern yake. So tunapanga pale. Umeona hapo tumepata mziki na kitu kina sound. Okay, maana hapo bado bass, bado viudambu udambu vingine ambavyo unahisi ukaweka na mziki ukaendelea kuwa mzuri zaidi. So guys, kwa leo naona tuishie kwenye hiyo upande wa gitaa. Nadhani itakuwa njema zaidi, tusikichoshe kichwa, maana ukiwa unadaka vitu vidogo vidogo vichache kwa wakati fulani, dakika kadhaa, ndio unaweza ukaelewa zaidi kuliko kwa kuambatanishwa vitu vingi kwa wakati mmoja na ukakuta hujadokoa hata moja au ukadokoa moja au nusu. So tukutane siku nyingine, asanteni sana. Nadhani tutaendelea na somo letu siku nyingine kama tulivyoanza, kama tulivyoada. Hakikisha kile unachokifanya kama nilivyosema una save. So tukutane siku nyingine tena, maana hapa tushapata gitaa letu na mziki wetu umekaa sehemu ambayo tulikuwa tunaitaka. Guys, tusikize kidogo kwanza. So guys, asanteni sana, nashukuru kwa kunipa sikio lenu na kuangalia channel yangu. So tuendelee kujifunza zaidi, na naotaka tu mnawaambia kwamba kuna jamaa anafundisha hivi vitu. So bye bye.